Simba yaanza safari kuelekea mkoani Mwanza ambako atakwenda kucheza dhidi ya Ruvu Shooting. Huu ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika mwendelezo wa ratiba za VPL ambako wako tayari sasa kwenda kuwavaa Ruvu Shooting na wamepaa kwa ndege kuelekea Mwanza. Hii ni mara baada ya mapumziko mara kadhaa. Ikumbuke Simba mchezo wa mwisho kabla ya mchezo huu ni mchezo dhidi ya Namungo uliochezwa pale Lindi kunako uwanja wa Ruangwa au Majaliwa Stadium ambako Simba waliibuka na ushindi wa goli 3-1. Namungo ndio walikuwa kwanza kupata bao na mwisho wa siku Simba kusawazisha na kuongeza hadi kufanikiwa kushinda katika mchezo huo ulioonekana kuwa mgumu katika dakika za awali mpaka kipindi cha pili kilipokuwa kikianza. Simba wanaelekea kwenye mchezo huu kwa kiasi kikubwa pia wakiwa wapo kamili licha ya kuwakosa wachezaji wao kadhaa ambao wengi wao pia wakiwa na matatizo tofauti tofauti akiwemo Clatous Chama ambaye alifiwa na mke wake. Kikosi cha Simba ambacho kinalolewa na kocha Didi Gomes da Rosa leo Juni kimekwea pipa kuelekea Mwanza kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Ruvu Shooting. Simba itawafuata Ruvu Shooting ikiwa na kumbukizi ya kuonyoshwa bao 1-0 ilipokutana uwanja wa Uhuru. Ilikuwa ni zama za Sven Vandenbroeck ambako nahodha John Raphael Bocco katika mchezo huo alikosa penati na kiungo wao mzee wa kukera Bernard Morrison alipigana na beki wa kisiki Ruvu Shooting Juma Nyoso. Kutokana na kitendo hicho walipigwa faini ya 500,000 pamoja na kufungiwa mechi 3 bila kucheza Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa mujibu wa kanuni. Mchezo huu unatarajiwa kuwa wa ushindani mkubwa kutokana na vita ya timu zote kupigania hesabu zao, ambako Ruvu Shooting wanahitaji kumaliza ndani ya tano bora na Simba inapigia hesabu ubingwa. Kwenye msimamo, Simba ina pointi 64 ikiwa nafasi ya kwanza, inakutana na Ruvu Shooting yenye pointi 37 inayoshika nafasi ya 10. Unatarajiwa kuchezwa Juni 3 uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Huu ni mchezo wa VPL ambao unakutanisha miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, Simba ambao walifanya maandalizi yao ya mwisho kunako uwanja wa Bunju Complex jijini Dar es Salaam, na leo Juni 1 wanasafiri kuelekea mkoani Mwanza. Tayari wameshakwisha kupaa ama kuchumpa na ndege kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Kikosi hicho pia kimeondoka ambako mchezo unapigwa Alhamisi ya Juni 3, 2021 ambako ni mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Hii ni moja kati ya mechi ambazo pia zinasubiriwa kwa hamu kubwa kuweza kuona ni kitu gani ambacho kwa kiasi kikubwa pia kinaweza kwenda ama kuendelea katika safari hiyo. Wachezaji waliosafiri na timu hiyo ni pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, Ibrahim Ajib Migomba, Erasto Edward Nyoni, Rally Bwalya akiwa ni nyota huyu, lakini pia John Raphael Bocco, Miraji Athman, Kina Ndemla, baadhi ya wachezaji pia Aishi Salum Manula, kocha wao pia ameweza kusafiri moja kwa moja na wachezaji wote ambao walitarajiwa kuweza kuwepo kwenye listi hiyo. Baadhi ya wachezaji ambao watakosekana itakuwa ni pamoja na Clatous Chama Mwamba Lusaka ambaye pia ameondolewa kwenye kikosi cha timu ya taifa kutokana na matatizo yaliyomkumba kwa siku za hivi karibuni. Kwa yoyote kwa yote, nadhani kwa kiasi kikubwa pia timu zote mbili tuzitakie kila laheri kwa upande wa Ruvu Shooting wenyewe, lakini pia tutakie kila laheri kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi kuelekea kwenye mchezo huo wa Juni 3 ambao kwa kiasi kikubwa unatarajiwa kuwa wavuta ni kuvute kwa pande zote mbili ambazo zinaonekana pia kusubiria kwa hamu kubwa mchezo huu ambao unaonekana wenye attention kubwa, kwa maana ya pande zote mbili zinataka kuwa na rekodi tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja pia na kuweza kuona namna gani ambavyo timu kama Ruvu Shooting inaweza kusalia kwenye nafasi nzuri kwenye VPL, lakini Simba pia inapambania kuweza kuona inafanikiwa kuweza kutwaa ubingwa wa VPL kwa mara 4 mfululizo, ikiwa imefanya hivyo kwa mara 3 mfululizo kwa kipindi kilichopita, na hivyo pia ikionyesha nia ya dhati kwa sababu bado wako katika msimamo nafasi ya kwanza kwenye VPL, na hii pia inawapa nafasi nyingine ya kuona kwamba wanao mwanga mkubwa wa kukimbilia ubingwa wa VPL. Yote kwa yote, taswira kuelekea kwenye mchezo huo inatarajiwa pia kuweza kuwa moja kati ya mechi kubwa, ni kwa sababu ya mchezo wa mwisho kukutana timu hizi mbili. Ruvu Shooting walifanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0 kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambako Simba vile John Raphael Bocco alivyokujuza alikosa penalti. Lakini pia kuelekea kwenye mchezo huu, imani yetu kubwa ni kwamba utakuwa ni mchezo wa kuvutia zaidi, kwa sababu timu zote mbili zitakuwa zikipambana kuweza kuona namna ya kuweza kupata matokeo. Mchezaji ambaye alicheza kwenye Mchezo huu na anaweza kukosekana kwenye mchezo huu ni Clatous Chama peke yake, lakini vyovyote vingine nadhani kila kitu kinakwenda sawa bin sawil. Maandalizi kwa timu zote mbili yanaonekana kuwa vizuri kwa sababu ya maandalizi ambayo wamekwisha kuyafanya, lakini mara ya mwisho pia kuweza kukutana na mengine mbalimbali. Niandikie maoni yako hapa kuelekea kwenye mchezo huu, Simba akiwa tayari wamepaa ama waweza kuchumpa kwa ndege kuelekea mkoani Mwanza.